Asante sana Agostino Kihombo kutoka Iringa kwa taarifa hiyo ya matokeo ya mchezo wa Mbeya City dhidi ya Azam FC uliofanyika hii leo katika uwanja huo wa Samora, na matokeo kama tulivyosikia, sare ya goli 1-1. Lakini leo pia ilifanyika michezo mingine ambayo ilishindwa kufanyika hapo jana kutokana na hali ya hewa kwa maana ya mvua. Katika uwanja wa Jamhuri pale Dodoma, Tanzania Prison yenyewe imeibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya KMC, goli la Prison likifungwa na Jeremia Juma. Lakini mchezo mwingine ni ule wa JKT Tanzania dhidi ya Polisi Tanzania uliokuwa unamaliziwa hii leo kwa dakika 38 zilizosalia hapo jana katika uwanja wa Uhuru baada ya mchezo huo kuvunjika kutokana na mvua kubwa iliyonyesha wakati mchezo huo unaendelea. Katika mchezo huo Polisi Tanzania yenyewe imeibuka na ushindi wa goli 1-0, goli la Jimmy Shoji likamaliza mchezo huo. Ikumbuka hapo jana mchezo wakati unavunjika, timu hizo zilikuwa bado hazijafungana. Hayo ndio matokeo ya michezo ya Ligi Kuu ya Soka Tanzania Bara iliyopigwa hii leo. Ukiangalia vizuri kwenye msimamo bado Simba ipo kileleni, gepu likionekana bado lipo la kutosha na wale ambao wanawafuata kwa nyuma. Yanga katika nafasi ya 4 ikifikisha alama 31, lakini Simba wao jana walifikisha alama 47. Azam na alama zao 37 wako hapo, Namungo na alama 31 kama ilivyo Yanga. Kule chini Singida United bado wapo mkiani na alama zao 10, juu yake ni Ndanda wakiwa na alama 12, Mbeya City wakiwa na alama 14 na KMC ambao pia wana alama 17, timu ambazo ziko chini kwenye mstari ule wa kushuka, zote zikiwa zina michezo 18 mkononi. Molinga anafikisha goli lake la 6 hii leo katika Ligi Kuu ya Soka Tanzania Bara.
Nadhani moja ya vitu vichache ambavyo mwenye Zahera hatutakubaliana. Unajua mwenye Zahera alipingwa kwenye kila kitu, lakini kwa Molinga alipingwa zaidi, si ndio? Alipingwa kwa vitu vingi sana, ila kwa Molinga naona alikuwa ni mtu anayemwamini na alisema kwamba atatu prove wrong na
Alisema ana uhakika Molinga atafunga goli 15.
goli 15 na dalili zinaonyesha kwamba ana uwezo huo, kwa sababu tayari ana goli 6, kwa hiyo anahitaji goli 9.
Yes. Ya msimu hujafika katikati kwao, tayari ana goli 6.
Kwa hiyo ni kitu kinachowezekana kabisa na nadhani kuna muda inabidi tuwaamini walimu, unajua sio kila muda unachokiona ndicho ambacho kinakuwa, kwa sababu kuna wachezaji wengine wao wana take time kuweza kuzoea, lakini pia nadhani Molinga, mitandao ya kijamii pia ilipotosha watu wengi zaidi kwa sababu ya clip zilizokuwa zinasambaza kwake na picha, na alikuwa anaonekana kama alikuwa overweight, lakini namuona sasa hivi kama ame trim mwili sana sasa hivi, ni kama yuko ana shape nzuri sana, yeah.
Yes. Na anazoea, yani unamuona hata uwanjani, yani kazoea
Kwa hiyo nadhani ni moja ya vitu positive sana ambavyo nimevichukua kwenye hili, na pia maana yake pia ni kwamba hata waliotaka kumuondoa Yanga, kwa maana si alikuwa kwenye ile orodha
ya kuondolewa. Ilikuwa ni muhemko tu ya kelele, yani unamtoa mtu bila sababu.
ni miemko kwa hiyo nao pia nadhani wanajifungia kwenye vyumba wakiwa wanang'ata meno.
Wanachinja, tunasema wanachinja pembe.
Kwa hiyo ni kitu kizuri sana, na nadhani moja ya pros ambao wanaishi dhidi ya, yani wanaenda anti-clockwise wakati sisi tulikuwa tunataka aende clockwise. Tulichokuwa tunakiamini sicho ambacho kinatokea. So nadhani kitu positive sana kwa Yanga, lakini pia kwa yeye Molinga mwenyewe.
Sawa, hiyo ni Ligi Kuu ya Soka Tanzania Bara, tumeangalia michezo yake hapa. Tuelekee kule Zanzibar kwake Abubakar Hatibu Kisandu, yeye anatujuza kile ambacho kinajiri katika michezo visiwani humo.
Katibu mkuu wa shirikisho la soka visiwani Zanzibar ZFF Mohamed Ali Hilali Tedi amesema kwa
Jihami kuhakikisha kila mmoja hawezi kupata bao la kuongoza kunako kipindi cha kwanza, kitendo ambacho kimepelekea mchezo huu kumalizika dakika 45 kwa kila timu kwenda mapumziko ikiwa bado haijaliona lango la mwenzake. Lakini kipindi cha pili kilianza kwa kikosi cha Young Africans kufanya mabadiliko ya kumtoa Patrick Sibomana, nafasi yake kuchukuliwa na Ditram Nchimbi ambaye alichukua dakika 5 tu kuonesha Yake mara baada ya kutandika pasi safi dakika ya 50 ambayo imemkuta David Molinga, naye bila ajizi akaweza kukwamisha mpira kimiani. Lakini pia Young Africans wamefanya mabadiliko mengine ambapo Yipe alichukua nafasi ya David Molinga, lakini pia Abdulaziz Makame akichukua nafasi ya Bernard Morrison ambaye alishindwa kuonesha vitu vyake ambavyo wamevionyesha katika michezo kadhaa ambayo ameshuka dimbani na kikosi hiki cha Young Africans. Lakini kwa upande wa kikosi cha Mtibwa Sugar nao waliweza kumtoa Ismail Mhesa wakamuingiza Juma Luzio Ndanda, wakafanya mabadiliko mengine ambapo Omar Hassan akichukua nafasi ya Salum Kihimbwa, huku Haruna Chanongo akichukua nafasi ya Rifati Msuya. Na mpaka dakika 90 za mtanange huu Young Africans 1 Mtibwa Sugar 0. Sasa mara baada ya mchezo kumalizika, kocha mkuu wa kikosi cha Young Africans Mwalimu Laki ameweza kuzungumzia mchezo huu ulivyokuwa kwa upande wake na kikosi chake jinsi ambavyo kimecheza kwenye mchezo wa hivi leo.
Improvement, improvement, no problem. Now two wins without conceding, and we are, I think, number 3 now at the table, or with the same number of points that my friend Thierry, who is coaching the team of the minister there. So it's okay, we still have games in hand. We have to continue to improve. We have to score more goals, because when it remains 1-0, you still keep the opponent in the game. You know, maintain the opponent in the game, and it's a bit difficult. But yeah, I think improvement. Play now we play again 8 games in February. In February we play 9 games. It's very, very tough because of the qualification from Tanzania in CHAN. I want to congratulate them for that. It's very good for the country.
Lakini naye mwalimu wa kikosi cha Mtibwa Sugar Zuberi Katwila ameelezea kile ambacho kimepelekea mpaka wao kuweza kushindwa kupata matokeo.
Kile ambacho tulikuwa tumekitarajia hakikuwa. Kwa hiyo mimi naweza nikasema nimekubali, kwa maana kiufundi tumepoteza mchezo, lakini wachezaji walifuata maagizo na hata unaona tumepoteza kwa goli moja. Kama maagizo yasingekuwepo, na maana tungepoteza goli nyingi. Kwa hiyo kikubwa wamefanya kile ambacho tumewaagiza, kwa maana tulikuwa tumewaheshimu Yanga ili kufanya kile kitu, tusifanye makosa mengi ambayo kwa angetugharimu zaidi ya ili goli moja.
Kutoka hapa katika uwanja wa Taifa, mimi ni Nasibu Mkoma wa Sports Extra.
Kwa nini bando likupe stress wakati SportPesa wapo? Uwe na bando, usiwe na bando, mamilioni yapo pale pale kila unapocheza na SportPesa kupitia app, yani kupakua bure, kucheza bila bando, wacha bwana.
Asante sana Enoch Rugane Kamarada. Mechi kwa jumla yake ni nzuri ya ushindani ya ligi, na hizi timu kama ulivyosema pale awali ni timu kubwa, kwa maana hiyo ni mchezo mkubwa katika ligi kuu ya Tanzania bara. Timu zimejaribu kucheza kila mmoja kwa namna ambavyo imekuja imejipanga. Upande wa Mtibwa, Zuberi Katwila na mipango yake, kwa maana wachezaji wafanye kilichotumwa au walichotumwa, lakini kwa upande wa Yanga pia Mbelgiji huyu akiwa anajaribu kurekebisha timu na kuipeleka mahala ambapo inaweza ikarudi kwenye njia ambapo wananchi wanahitaji. Baada ya mpira kuanza, timu inaweza kusema zimeshambuliana kwa zamu, wote wanafika, japo Yanga amekwenda zaidi mara 15 sawa na kila baada ya dakika 3 anakwenda kwenye eneo la mwisho licha ya kwamba hajapata bao. Kwa upande wa Mtibwa wao wamefika mara 9 sawa na kila baada ya dakika 5 wao wanaingia kwenye final third, lakini bado hawajapata nafasi ya kuweza kutafuta bao ama kugeuza hizo move kuwa mabao. Mipira iliyopigwa golini kwa upande wa Yanga, mipira mitatu on target, kwa maana kwamba iliyokwenda kwa Shabani Kado, na mipira miwili off target. Naweza kusema ni miwili na nusu kwa sababu mpira mwingine ilikuwa ni fyongo fulani hivi aliopiga Patrick Sibomana. Kwa upande wa Mtibwa on target 3, off target mipira minne. Magoli ambayo wamekosa ndani ya penalty box, Yanga nafasi mbili za wazi pamoja na Mtibwa ndani ya penalty box nafasi mbili za wazi. Mojawapo ni kona iliyopigwa ya mwisho ambayo imeokolewa kwenye mtambaa panya. Upande nje ya penalty box pia Mtibwa amepata nafasi moja. Mashambulizi kupita pembeni, Yanga mashambulizi mawili kushoto na matano upande wa kulia kwa maana ya cross, lakini kwa upande wa Mtibwa kushoto moja na kulia ni move mbili, move tatu zilizopelekea au zilizosababisha cross tatu. Fouls ndani ya penalty box Yanga moja, lakini walifanya ndani ya penalty box ya Mtibwa, lakini upande wa Mtibwa hakuna foul hata moja ndani ya penalty box. Nje ya penalty box Yanga fouls 5 sawa na kila baada ya dakika 9 kuna purukushani, lazima mwamuzi apige firimbi. Kwa upande wa Mtibwa so far dakika 10 na dakika 45 amefanya fouls 12. Kila baada ya dakika 3.75 kuna foul. Sasa hapa lazima mabenchi ya ufundi waangalie hizi foul zikiendelea zinaweza kuzalisha kitu hizi.
Kama sio kadi ya njano, kwa sababu watajirudia rudia, mwisho mtu atapata kadi na madhara yake tunafahamu endapo mtu atapata kadi zaidi ya moja. Kadi hakuna sofa kwa timu zote mbili, offside mbili kwa Yanga, Mtibwa hakuna, goli hakuna. Kwa upande wa kona Yanga amepiga kona tatu, mbili upande wa mashariki, moja magharibi, na Mtibwa amepiga kona tatu mashariki na kona mbili magharibi. Lakini kwa ujumla wote, kwa ujumla wake timu zote hazijafaidika na hizo kona ambazo wamepiga. Tukija kwenye utendaji wa kiwanjani, tunaita key performance indicators. Timu ya Yanga wako mobile, wako active, pale katikati wanazunguka vizuri. Inaonekana Shishimbi amesimama sawasawa pale kama CDM akisaidiana na Niyonzima pamoja na mwenzake Balama Mapinduzi ambaye anaonekana kuwa na eneo kubwa la kukava na kiwango kikubwa cha utendaji. Work rate ya Mapinduzi Balama iko juu sana, maana unamuona kulia, unamuona kushoto, mbele na nyuma, akirudi kuchukua mipira na kusaidia kuanzisha mashambulizi na hasa ya haraka haraka, kwa sababu kidogo ana sprint. Footwork ya Yanga iko sawa sawa, lakini pia ground skills, kwa maana mbinu na ufundi wa kucheza mpira chini, wanaonekana wako vizuri. Wana interchange midfield kama nilivyosema, watu watatu pale katikati wanazunguka, licha ya mfumo wao wa 4-1-3-2. Ukitafsiri hii inakuwa ni 4-1-3-2 flat 4-4-2, na wanashindwa sana kuingia kwenye boxi, wanashambulia nje ya penalty box, kitu ambacho kinawapa shida kidogo kwenye kumalizia. Lakini pia lazima watafute plan B, vinginevyo kama watacheza hivi hivi bado mpira utakuwa ni mgumu, kwa sababu backline ya Mtibwa na goalkeeper wao Shabani Kado wako active, wako smart, wanaona haraka sana namna mashambulizi yanavyokwenda, yanavyojengwa building up kutoka eneo la katikati la Yanga kwenda mbele. Kwa hiyo ndio maana unaona kidogo na press sana, ili Yanga wasiwe na uhuru wa kwenda wakiwa free na kupiga golini ama mtu kudrive kwa haraka, tunaita quick fast step, akaenda kuleta madhara kwenye goli lao Mtibwa. Kwa hiyo lazima Yanga waangalie vinginevyo. Mtibwa wako compose, wamerelax vizuri, wanacheza direct football. Unaposema direct football ni mpira fulani unaenda Kiingereza, hawana mambo mengi pale katikati. Wakipata mpira sana sana utaona wanapiga square chat, muda mwingi wanapiga penetration diagonal ili wawahi kwenda kwenye lao la mwisho. Kwa hiyo wanacheza direct football ama direct play. Wako vizuri mabeki kama nilivyosema, wako organized vizuri, wanacheza combined defense system, kwa hiyo inawasaidia. Footwork ya Mtibwa iko sawa sawa, na hii nafikiri inatokana na Mtibwa kuishi pamoja muda mrefu sana. Ni timu ambayo imejengwa kwa muda mrefu, timu ambayo wanakaa pamoja muda mrefu. Faida ambayo wanayo ni kwamba wanaelewana physically, mentally. Kwa hiyo wanacheza wakiwa na uelewano wa kutosha sana. Team spirit yao iko juu, yani kiwango cha timu kucheza kitimu kiko juu, yani wanaelewana, huwezi kuona wanalaumiana na wanajaribu kucheza kwa utulivu mkubwa. Kwa hiyo nafikiri Mtibwa bado wanaonekana kwa imara, hatujui second half walimu watakuja mipango kazi ipi kwa pande zote mbili. Yanga watakuwa wameona mengi zaidi haya na Mtibwa atakuwa ameona mengi huenda zaidi ya haya, kwa sababu wao ndio wanaojua action plan yao ilikuwa ni nini, game plan ilikuwa ni nini, then waje kufanya management wachezaji kiwanjani. Lakini kwa jumla mpira hujawa na kasi kubwa kivile. Kwa hiyo una combination ya kasi za aina mbili, kasi ya kati tunaita economy speed, lakini na kasi ya chini tunaita dead slow speed. Kwa hiyo kama watabadilisha kidogo, timu yoyote katika hizi ina uwezo wa kupata bao endapo hasa washambuliaji watajituma mno. Idara zote za ulinzi zinacheza kwa nguvu, kwa kujituma, wanajaribu sana ku track down mashambulizi aina yoyote ile kwa washambuliaji wa timu zote mbili. Mtibwa wanajitahidi, Yanga wanajitahidi, lakini kama mmoja wapo kwa hawa hasa idara za mbele wataongeza speed, maana yake ni kwamba mtu anaweza akapata bao, kwa sababu mtindo wa kucheza ni kama timu hizi zote mbili zinafanana. Kwako Enoch.